Kajimwagua mwagua. Ayo kajimwagua mwagua sege. Ayo ayo kajimwagua mwagua sege. Sege sege kajimwagua mwagua. Hatari ni kibao hiko kutoka Golden Star Modern Taarabu, kimeweza kutupeleka mpaka wakati huu, wakati wa mkata shombo. Kwa siku hii ya leo bwana, mkata shombo iwaendee baadhi ya wanawake wenye tamaa, wanawake ambao hawariziki na kitu kimoja, wanawake ambao wanakuwa ni watu wa kujichanganya changanya, leo wana Juma, kesho wana Joni, wana Hamisi, wana Yasini, alikadhalika wana Fadhili. Yani wao ili mradi tu wanachoangalia si maslahi ya kwa wao wao, ya kuangalia maisha yanakwendaje na ubinadamu unakwendaje, na badala yake wanakuwa ni watu wa kuchanganya changanya matilio. Wanachanganyaje? Anakuwa mwanamke ana tabia zile ambazo za kuchanganya, alafu mwisho wa siku akishabeba ujauzito anakuwa yuko serious na mtu mmoja. Wale watu ndo tunawaongelea wanawake design hii. Unamkuta mwanamke ana makadi takriban 5 mpaka 6 kwa mimba hii. Kwa Nyonzo anachukua, kwa Mvule anachukua, kwa Kibeku anachukua, kwa mwenye Mbago anachukua, sijui kwa nani anachukua, makadi 5, 6 mpaka 7. Mimba hii moja, bila kujali kwamba kuna watu, kuna baadhi ya mikoa watu wana sheria na taratibu na mila kali, wakishaingiza tu damu zao. Sasa wewe mama unakwenda kugawa ile mimba kwa watu 4 5, unakwenda kumpa mtu mpaka mwiko ambao wewe haumruhusiwi naye, anaenda kufanyiwa mila ambayo si taratibu kwa tamaa ya kwako wewe, bila kuangalia uhai mzima wa huyo mtoto, mwisho wa siku itakuwaje? Kwa tamaa ya kwako wewe. Niwaombe jamani, wanawake, tuache ubabaifu, tuache utapeli na wizi wa kugawa watoto wetu sehemu 3 mpaka 4. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, kama ya baba fulani mpe. Hilo tumbo ushalijua kabisa kwamba hakuna mwanamke anayebeba ujauzito pasipo kujua kwamba huu mzigo wa nani, hatunajua. Sasa wewe unakwenda kugawa kwa wababa 4 5, unafanya hivyo kwa makusudi kutokana na tamaa yako ya pesa usolizika wewe. Mwisho wa siku unamkosesha haki yake ya kimsingi mtoto, unamkosesha haki yake ya msingi kijana. Manake uangalie wewe kwamba huyu tajiri wala masikini, wewe unachokiangalia tu pale kwamba unataka kuchuma huku na kule. Yaani unamweka mtoto wako kama biashara, kitu ambacho sio kizuri. Au unataka kuweka mimba yako kama biashara, kwa sababu kwanza inaanza mimba alafu inakuja mtoto. Tunaona mambo kibao kibao huko, watu matatizo yanawakuta, mwisho wa siku unamweka njia panda mtoto. Kuna uzima na maradhi, kuna kifo. Sasa wewe kila baba umeshamkabidhi kadi yake, mtoto mmoja amepoteza maisha, wanakuja mababa 11, kila baba anakwambia alikuwa anahudumia na kadi la kliniki analo, kadi hilo kila mtoto umempa jina lake kupitia baba yake. Hapa kuna Dia, pale kuna Fatuma, pale sijui kuna Loveness, sijui kuna Holo, sijui. Sasa ule mtoto na majina takriban 10, alafu jina la mama ndo la kwako wewe. Wewe unafikiri inakuwaje? Mwisho wa siku limempata balaa mtoto wako, Mwenyezi Mungu atunusuru na hayo. Mama umebaki njia panda, huna cha kuongea. Mwisho wa siku hata msiba kama msiba unashindwa kulia kwa vizuri, kwa sababu tayari moto huko unawaka nje, wewe ndio umekaa ndani ya pakaliki, mara umetoka unajifanya pressure, unazimia. Huna cha kuzimia kwamba labda msiba umekuingia, unazimia kwa sababu mtoto wako umeshamgawa kwa mababa wengi, na kila mbaba anataka mwili wake aende akazike. Au mtoto shagawa kwa mababa wengi, mtoto yule ameshafaulu, mazingira yake mazuri, mababa wote wanakwenda na vyeti, wote wana vyeti vyao kuhusiana na ile damu. Inakuwaje? Kwa nini hatuangalie utu? Tunapenda sana kuthamini kitu.
Tuache ubabaifu wa kugawa watoto wetu ovyo. Mtoto wa Juma mpe Juma hata kama masikini. Wewe nenda kalaghai sehemu nyingine kwa vitu vingine, lakini sio ugawe mimba kwa watu 20 mpaka 30. Wanawake ndio tumekuwa watu wakubwa kwa katika mazingira ya kusababisha uuaji. Kwa sababu hata kama mimi ningekuwa mwanaume, ushaniambia una mimba yangu na kweli wewe ulikuwa mpenzi wangu, nimehudumia mimba mpaka mtoto kakua, unakuja unaniambia tena zinakuja kadi nyingine za kliniki kupima mimba mpaka kadi za mtoto. Watu walivyokuwa hawana haya, na sijui hivyo vyeti vya kuzaliwa vinatolewaje. Huyu mama mmoja mwaka huo huo mmoja ana vyeti takriban vya wanaume watano ambao wamewakabidhi hao watoto. Je, hata huko mnahusika wa kutoa mamlaka ya RITA kutoa vyeti vile vya kuzaliwa, mnatoaje kwa mama mmoja? Au huyu mama majina inakuwaje? Labda mimi dia kwa baba mwingine, labda kwa mtoto, kwa ile mimba labda ya kwa Juma nimempa mimi, nimeandika Mwajuma, kwa baba mwingine, au inakuwaje? Maanake mimi sielewi. Ikiwa mama mmoja na kadi tano za mtoto mmoja, mababa tofauti, inakuwaje hapo watoaji vyeti? Tuache ubabaifu wanawake, tusiwe chanzo kikubwa cha kusababisha maugomvi, malogano, kwa sababu utafikia hatua mtatengeneza hasada. Mtu mwingine yuko lazi, anachukua simu anamlisha mtoto wako. Kama huyu akipotea, basi hasara yangu mimi nione tu nimeizika, na yule pale kakosa na mimi nimekosa, mambo mengine yafuate. Ndio mnachotaka kina mama. Mbona tumekuwa tuna tamaa sana? Mbona tumekuwa hatuliziki? Na hapo hapo shamgawa mtoto na makadi matano, basi ubadilike, nguo zako hazijulikani kwamba za safari au za kushindia au za kupikia. Ngozi yako imesawajika, umekuwa kama mtu aliyeumwa kwa miaka mingi akakosa vitamini, hakuna mtu wa kumuuguza, kulala kwake tabu, kula kwake shida. Japokuwa unachukua pesa za matumizi kwa wanaume watano kwa siku kwa ajili ya hiyo mimba au mtoto ambaye aliyekuwa ameshazaliwa. Tuache ubabaifu kwa siku ya leo. Mkata shombo ndio hiyo, twende mapumziko hapo na wimbo kibao kutoka kwa Jahazi Modern Taarabu, Miriam Wamula anakuambia penye rehema.